Thumma qala rahimahullah, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, babul haidhi, mlango unaozungumzia hedhi. Akasema wal aslu fi dami, na asili katika damu, alladhi yusibu almar'ata, ambayo inamsibu mwanamke, annahu haibun, kwamba damu hiyo ni hedhi, ndio asili iko hivyo, bila haddin, bila ya kiwango, lisinnihi, ya umri wake, wala qadrihi, wala kiwango chake, wala takarrurihi, wala kukaririka karirika kwake. Hiyo ndiyo asili, sio? Naam. Thumma qala, kisha akasema illa, isipokuwa. Hapa tukiwa tumeiona asili kwamba iko hivyo, damu inatoka kwa mwanamke inakuwa ni hedhi, pasi na kuangalia kiwango wala ukubwa wake wa umri, kwa sababu kuna baadhi ya maulama wanasema hedhi haitoki kwa mwanamke akiwa chini ya miaka 9. Anasema ikitoka hiyo sio hedhi, hawahesabu hedhi wao. Pia wanasema mwisho miaka 50. Mwisho miaka 50. Anasema akizidi kwa miaka 50 hedhi haitoki tena, ikitoka inahesabika si hedhi. Dalili yao wanasema ni kauli ya Mama Aisha, akasema hakuna hedhi kwenye miaka zaidi ya miaka 50. Imekuja hadithi, lakini ulama wanafanya ta'wili katika hii hadithi. Wanasema baadhi yao, yani Mama Aisha anakusudia mwanamke akifika miaka 50 inakuwa ile hedhi yake inachanganyika na mfumo wa damu mwingine, ndio maana akasema hivi, lakini hakusudii mujarrad kwamba hedhi haitoki tena. Kwa hiyo ndio maana Sheikh msomo wake hapa akasema bila kiwango chochote wala bila kuzingatia ile kukarika karika inakarika mara ngapi, hiyo si hatuzingatii kwamba hedhi inatoka kwa mwanamke asili yake damu hiyo inakuwa ni hedhi. Na huu ndio msimamo wa Sheikh aliochagua hapa, na ndio kauli hiyo kwa sahihi kwamba hakuna kiwango maalum, wallahu a'lam. Lakini mbele akasema illa, isipokuwa in atbaqa damu, itakapopandana damu ala almar'ati, juu ya mwanamke, au swara, au ikawa la yanqati'u anha, haikatiki hiyo damu kwa huyo mwanamke, illa yasiran, isipokuwa kidogo inaendelea kutoka. Fa innaha, kwa hakika huyo mwanamke, taswiru mustahadatan, basi yeye atakuwa mustahadatan, haitwi tena hedhi. Asili damu kutoka kwa mwanamke inakuwa nini? Inakuwa hedhi. Lakini sasa Sheikh anasema ikipandamiana ile damu, kwa maana inapita inakwenda zaidi mbele, zinapita zile siku zake za mwanamke, basi huyo hiyo inaitwa istihadha, haitwi tena damu, haitwi tena damu. Tayib, kuna masala hapa ambayo wanayataja maulama. Jambo la kwanza, ulama wanasema katika swala zima la alhaid kwamba ni wajibu kwa mwanamke kujifunza ahkam alhaid, ni wajibu, sawa eh? Na kwa wanaume inakuwa ni wajibu min babi ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu. Hii ni kaida katika usul alfiqh, sawa eh? Kwa wanaume inakuwa ni wajibu kwa lengo la kujifundisha, kuna kuwafundisha wanawake, kwa sababu kile ambacho hakitimii wajibu sio kwa kitu hicho fahuwa wajibu, nacho ni wajibu, sawa eh? Kwa hiyo mara nyingi unakuta wanawake ahkam za hedhi wao zinawapiga chenga. Mara nyingi unakuta wanaume ndio wanaosoma. Kwa wanaume itakuwa ni wajibu kwa wao kwenda kusoma kuna kufundisha wanawake, sawa eh? Tayib, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, mwanamke aghlab, wanawake wengi aghlab inakuwa kwamba mtu katika ada yake ima na kwa siku 6 siku 7. Wanawake wengi ada yao iko hivyo, sio? Sasa kwa maelezo ya Sheikh Hapa rahimahullahu ta'ala kwamba ile damu ikipandamana ikapita zile siku zake, hiyo haisabiki tena kuwa ni hedhi, inasabika istihadha. Sasa masala ambayo anafuata, mwanamke ataweza vipi kutofautisha kwamba hii ni hedhi na hii istihadha? Ataweza vipi kutofautisha? Kuna namna karibia 5 au naweza nikasema 6 za kuweza kuzitofautisha ambazo nazitaja ahlu ilmi. Namna ya kwanza, anaangalia ada yake. Ada yangu mimi ni siku 3 ya kutoka na damu ya hedhi, au ada yangu mimi ni siku 4. Kuna wengine wanatoka siku 3, Ada yangu mimi ni siku 6 au siku 7, anaangalia ile ada yake. Ikiwa imefika katika ada yake, hiyo bado ni hedhi, sio istihadha. Lakini ikawa imepita katika ada yake, basi anachoangalia, anaangalia kutokana na alwani na ariyah na ile harufu, sawa, ile harufu inayotoka katika ile damu. Wanawake wanakuwa wanajua akitoka na damu ya hedhi, basi ile harufu inayotoka katika ile damu anajua kwamba hii ndio ile damu iliyozoea mwanzo, wenyewe wanakuwa wanajua. Lakini ikibadilika harufu, anakuwa anajua hii sio harufu ile nilikuwa nasikia mwanzo. Hiyo kitofautisho cha kwanza ambacho nitakana akiangalie. Kitofautisho cha pili katika al-alwan, katika rangi. Alwani hizi kwa sababu ahlul ilmi wanasema hedhi ya mwanamke inakuwa na rangi nne ambayo zimethibiti. Rangi ya kwanza anasema ni nyeusi, ya pili al-humra, ya pili nyekundu, ya tatu qudra, sawa, ya pinki, ya nne wanasema sufra, manjano. Wanasema ikitoka hedhi katika rangi hizi, hiyo ndio inasabika hedhi. Wanasema kinyume chake ikitoka rangi nyingine yote haisabiki kuwa ni hedhi. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Sasa ni hatua baada hatua tuelewe mpaka tumalize masala haya. Tumeelewana mpaka hapo? Tayib. Tayib. Hapa tushaona kwamba rangi hizi nne zikitoka inahesabika kwamba ni hedhi, na nyingine ikitoka isipokuwa rangi hizi nne inahesabika kwamba ni hedhi. Tayib. Zikikutana sasa rangi hizi, ikikutana rangi nyeusi na rangi nyekundu, au ikikutana rangi ya pinki ikikutana rangi manjano, inatokezea hali hizi kwa wanawake ambazo ahlul ilmi wanazitaja katika vitabu vya fiqh. Wanasema ahlul ilmi, zikitokezea rangi mbili zimekutana katika hedhi moja, basi ile inaangaliwa ile ambayo aqwa, yenye nguvu zaidi. Na kwa utaratibu ambao wanaosema ahlul ilmi katika hizi rangi zenye nguvu, ya kwanza ni nyeusi, kisha inakuja nyekundu. Na nyeusi haikusudiwa ile nyeusi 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 kama hii, la, inakusudiwa ile nyekundu ambayo imeshtadi wekundu wake, ndivyo wanavyokusudia ahlul ilmi. Na ile nyekundu anakusudia ile khafifa, wekundu wake ndio ambao wanakusudia. Wa kudra wanakusudia ile ambayo ya pinki, wanakusudia kuna rangi fulani wanahitaji, wanasema haiji kwenye kichwa, lakini ya pinki rangi yake. Na hii ya manjano basi ni manjano lakini ambayo imechanganyika na ile damu ya hedhi. Tayib. Kwa hiyo tunaangalia ile ambayo yenye nguvu. Yenye nguvu tumesema kwanza ni nyeusi. Kwa hiyo ikijumuika damu nyeusi ambayo nyekundu wake ni nini? Imeshtadi, ndio tunakusudia. Damu nyeusi na nyekundu ambayo nyekundu wake imefanya nini? Hafifu. Sawa eh? Kwa hiyo itakuwa ile nyeusi, sawa, ambayo ile shtadi wekundu wake ndio itakuwa ndio hedhi, na ile ambayo hafifu wekundu wake itakuwa nini? Istihadha. Tumeelewana? Kwa sababu nyeusi aqwa min hadha. Halafu kadhalika ikijumuika ya pinki ikajumuika na manjano ambayo imechanganyika na damu kidogo, basi inakuwa ile ya pinki ndio hedhi na ile manjano inakuwa istihadha. Tumeelewana mpaka hapo? Tayib. Hiyo hali ya pili ambayo anaweza yeye kupambanua kwamba hii ni hedhi au sio hedhi au istihadha. Hali ya tatu tunaangalia viwango vile, viwango vya hedhi. Hedhi na viwango, ina viwango gani? Imma anaangalia bil aqal au bil akthar au bil ghalib. Imma anaangalia kwa wingi ule wa hedhi, au anaangalia kwa uchache wake, au anaangalia mara nyingi yake. Ghalib. Ghalib maana yake inakuwaje ile hedhi yake. Tayib, anaangalia vipi? Ni hivi, ikiwa kashaangalia, tumesema mwanzo katika ada yake, akaona ada yake inapita, sawa eh? Anataka kutofautisha kwamba hii ni hedhi au si hedhi, sio? Halafu baadaye akaja katika harufu, sawa eh? Au ameangalia katika ada yake kisha hakuwezekana kutofautisha, yani hakuweza, ndo maana yake ninachozungumzia hapa, kwamba kaangalia ada yake, ada yake ni siku 7, kisha ile damu ikaja, yeye hajaweza kutofautisha kwamba ni hedhi au istihadha, sawa eh? Akaja kwenye harufu hajaweza kutofautisha, akaja kwenye rangi tulizozitaja hajaweza kutofautisha, anaangalia aktharul haid, siku ngapi? 15, siku 15. Ulama wanasema wingi wa hedhi inatoka siku ya kwanza mwisho wingi wake mara nyingi inakuwa inafika katika siku 15. Wanasema ikizidi juu ya siku 15 sio hedhi tena, istihadha. Jingine Ikiwa hilo limeshindikana, anaangalia bil aqal, uchache. Uchache wanasema ala akthari aqwali ahli ilmi, katika aqwali hizo wanachoona wanasema yauman wa laylan, mchana na usiku. Kwa wanasema ikitoka hedhi katoka kidogo tu, lakini haujamaliza mchana wala usiku haijafika, nasema hii si hedhi. Lazima aqallul haidh, uchache wa kutoka hedhi, anasema iwe usiku na mchana. Ikishindikana hapo, ili aweze kutofautisha kwamba hii ni hedhi au istihadha, anaangalia aqallu at-tuhuri baina alhaidhataini, anaangalia uchache ule wa kutoharika baina ya hedhi mbili. Uchache unakuja vipi? Uchache kwamba wanasema ahlul ilmi kutokea siku ya kwanza mpaka siku ya 13, 13, siku ya 13, kwa maana siku zake mfano ni siku 7, tunakisia mfano ni siku 7, akatoka damu mpaka siku ya 7, kisha damu hapa ikakatika, kisha baada ya siku ya pili, siku ya tatu ikatoka damu kabla hajamaliza siku 13, mambo hii sio hedhi, hii ni istihadha. Kwa sababu gani? Imetoka katika siku za tohara. Ahlul ilmi wanasema haiwezekani ikatoka damu ya hedhi kama hajamaliza siku 13 ikatoka damu ya pili ya hedhi, wakati ya kwanza ishaisha, sema haiwezekani, ikitoka si damu ya hedhi tena. Akishinda njia hizi za kutofautisha, anaangalia ila al-ghalib, katika wingi wa nisaa wa wanawake damu yao inakuwa vipi? Anaangalia katika nini? Ila al-ghalib, nao nini inakuwa siku 6 au siku 7. Tumeelewana? Au njia zimekuwa nyingi zimegonga vichwa kidogo. Tayeb, kama tulivyoelezea jana katika masala ya khuf, sawa? Mtu atarudi katika rekodi kisha atazichukua hizi, ataziandika, atazinoti uzuri. Lakini ni muhimu sana ambazo mtu hizo njia kuzishika kutokana na maswali wengi ya wanawake yanakuja hapo. Maswali mengi ya wanawake yanakuja hapo. Tayeb. Thumma qala, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, faqad amaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwamrisha mwanamke huyo antajlisa adataha, akae kwenye ile ada yake. Hilo jambo la kwanza, inatakikana akae kwenye ile ada yake. Ada yake ikienda ndivyo sawa, haijaenda ndivyo basi anafanya kwa uwezo, kwa lengo la kutofautisha baina hedhi na istihadha kama tulivyomaliza kuelezea maelezo yaliyopita. Naam. Kisha akasema fa in lam yumkin laha, ikiwa haikuwezekana kwake yeye ada, ikiwa haikuwezekana kwake yeye kuangalia ile ada yake, kwa maana ada haikuweza kumfanya kwa yeye kuweza kutofautisha kwamba hii ni hedhi au istihadha, anasema fa ila tamyiziha, basi anaangalia katika upande wa tamyiz, kwa sababu mwanamke anakuwa yuko katika hali hizi, ima anakuwa yuko katika upande wa ada, kwa ada yake imetimia ya kutoka ile hedhi au haijatimia, au inakuwa katika upande wa tamyiz kuweza kutofautisha kwamba hii ni hedhi au istihadha. Na tumesema tamyiz anatofautisha kwa harufu, kadhalika anatofautisha kwa alwan, zile rangi za ile hedhi, au inakuwa inakusanyika, yani anakuwa ni mwenye kukusanya baina ya nini? Baina ya tamyizi na ada. Hii hali inamtokezea mwanamke, sawa? Ada yake ni siku 7, inakuwa na zile zile siku 7, sawa? Kisha damu inatoka rangi tofauti, tamyiz. Kwa hiyo mfano ikiwa yuko katika hali ya tamyiz, sawa? Hali ya pili katika hali, ikiwa yuko katika hali ya tamyiz, na ukumbuke kwamba mwanzo tumesema yuko katika hali ya ada, ada yake ni kwenda ndivyo, anaangalia katika ada yake. Akiwa katika hali ya tamyiz, tamyiz iko peke yake, anaangalia ile tamyiz. Ikiwa tamyiz imejumuika baina ya tamyiz na ada, anaangalia katika ada yake, tamyiz anaiacha. Na hali ya nne, ima anakuwa katika upande ambao anakosa tamyiz kupambanua, anakosa na ada yake ikoje. Kwa akizikosa zote mbili, anarudi katika aghlab. Katika wengi wa wanawake hedhi ya mwisho inakuwa ni siku 6 siku 7. Akasema fa in lam yumkin laha, fa in lam yumkin, ikiwa haikuwezekana laha tamyizun, haikuwezekana kwake yeye tamyiz, fa ila aadati nisai, basi anaangalia ada ya wanawake alghaliba, iliyokuwa ile mara nyingi, na mara nyingi ni siku 6 siku 7. Anasema sitati ayamin, imma inakuwa siku 6 au sab'ati ayamin, au inakuwa siku 7. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mjuzi. Ana leo tuishi hapa katika mlango huu, kesho wiki inakuja tutakuja kuendelea.
Inshallah.